Ambapo mbunge huyu anaweza kutoka Uyole hata kwa mguu akafika Iwambi. Leo anaongelea mtu mzima hapa maji, kata zigawanywe kata 15 15, mahala penyewe kama bakuli tu pa jimbo liko karibu karibu mno, ni hapa na hapa, mnagawa kwa mantiki ipi? Ni upuzi. Hii ni maslahi ya watu. Hili jimbo yani ni dogo sana, hili hapa mjini padogo, kupagawanya hapa ni kuongeza gharama, japo ni serikali inagharamia, lakini wanajiji Mbeya vijijini walikataliwa. Nakumbuka rais yuko pale, mbunge naomba bwana tugawanye Mbeya vijijini, inasumbua, ni kubwa mno. Alisema hapana, si wakati wa kugawa majimbo tena sasa. Na unapoongelea jimbo Mbeya mjini, uongelei na vijijini. Vijijini ni kukubwa mno kule. Vijijini unaenda huko Chunyu kuna tunapakana nao, ukienda huko unapakana na Lumbani. Lakini mjini ni Uyole na Iwambi. Sasa ukuzunguka hapa ukieja majengo hiyo, unakuja Nzovu hiyo. Hata ninyi wasomi mahala pako hivi mnaweka watu wawili wa kazi gani? Haifai.
Naitwa Crispin Kapilimba, mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani kindakindaki, na uwezekano wa kuhama ngumu, labda kuhama kwangu nihame duniani. Ugawaji wa jimbo ni mzuri kwa sababu ndo muda wake haswa. Hata hivyo umechelewa kwa sababu mambo yako wazi. Ukichukua zile rafle zile kula zile zilizopatikana 34 za Sugu, zisoma gazeti la Mwananchi wa jana, na Tulia Ackson 75,000, ukiweka pamoja majibu umeshayaona. Ukija kugawa katikati, jimbo la Kyela dogo. Kwa maana ni halali kabisa wagawe majimbo, kwa sababu kwanza yamechelewa. Ili itakuwa 2015 2010 jimbo ligawanywe, ndio ukweli. Kwa hiyo dokta hajakosea, yuko sahihi. Faida ya kwanza ni wananchi watapata huduma kwa haraka. Unajua jimbo likiwa kubwa, mbunge mmoja kufikika huwa ni ngumu sana, hata uwe na madiwani wenye akili kiasi gani, lakini mbunge akishakuwepo yule ndiye anasukuma baraza la madiwani. Umeona? Kwa sababu likishagawanywa, kwa maana hata mabaraza ya madiwani yatagawanywa. Umeona? Yakishagawanywa kutakuwa na wepesi sasa kwenye ngazi ya kata, yani hata huduma kufika haraka kuliko hivi sasa. Ni ngumu sana, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Jimbo la Mbeya ni kubwa. Mimi naomba tu mambo yaende kama ambavyo yanatakiwa yao.
Kwa majina anaitwa Clemence James Mwandemba, ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya mjini. Kwanza kabisa kubwa zaidi ambayo nizungumzie ni kuhusiana na hoja ambayo Mheshimiwa Spika ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini ameipenyeza kuhakikisha kwamba jimbo la Mbeya mjini linagawanywa. Kwanza mimi nimpongeze Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson kwanza kwa kazi anazozifanya ndani ya jimbo la Mbeya mjini. Amefanya kazi kubwa sana. Lakini pia pili nimpongeze kwa hiyo ajenda ya kuhakikisha kwamba amepeleka kwamba jimbo la Mbeya mjini ligawanywe. Kwanza kabisa ujue kwamba jimbo la Mbeya mjini lina kata 36. Kata 36 za jiji la Mbeya ni kata kubwa mno. Zipo kata nyingine ni kubwa mno kama kata za kina Iyela, Mwakibete. Kuna majimbo ukiachana kwamba jimbo ni kubwa, issue kugawanywa ni nzuri kwa sababu kwanza kabisa bebezi katika issue ya maendeleo. Jimbo letu ni kubwa mno. Jimbo ni kubwa mno, kata 36, lakini kubwa zaidi katika mgawanyo wa maendeleo. Jimbo likishakuwa kubwa inakuwa ni changamoto kubwa sana. Ukiangalia namna ambavyo jimbo la Mbeya mjini jinsi lilivyo, hata jiografia, lakini kubwa zaidi kuna majimbo mengine yana kata 18, 16, 19, why isigawanywe? Kwa hiyo ni ajenda nzuri sana kimaendeleo, hususan mtu mwenyewe aliyeipenyeza ajenda ni mtu anayefanya maendeleo. Ni mtu ambaye anapambana na maendeleo jimbo la Mbeya mjini, anapambana. Tuna barabara 4 saizi, tuna mradi wa maji, tuna mradi mbalimbali na jiji la Mbeya inafanyika. Kwa hiyo ni ajenda nzuri sana.
Majina anaitwa Nasibu Selemani Mwanjalila, ni msanii wa nyimbo za asili kutokea Mbeya, aka wananiita mkataa kwao ni mtumwa, anarudi nyumbani Mbeya. Hili swala la kugawa majimbo ni kwamba unasogeza huduma kwa wananchi. Kwa hiyo jimbo likigawanywa ni kwamba unasogeza huduma kwa wananchi ziwe rahisi zaidi kuliko hapo awali, kwamba sehemu kubwa inaenda sehemu moja.
Kwamba wananchi walio wengi wanaenda sehemu moja, ni sawa na unapokuwa na bomba moja wananchi 500 wakati huo, alafu ikaongezeka wananchi wakafika 1000, bado na bomba la watu 500. Kwa unapogawanya majimbo unaongeza huduma kwa wananchi.
Jina naitwa Musa Abdalla Ismaili, diwani kata ya Iyela. Kwanza niseme hili jambo ambalo tunalolizungumzia la mgawanyo wa jimbo ndani ya halmashauri ya jiji la Mbeya, sisi tunamshukuru sana kwanza Mheshimiwa Dr. Tulia kulifikisha hapa lilipofika. Lakini hili Mheshimiwa Spika, sio kana kwamba labda ni yeye, ni mtazamo wake. Hili ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 20 alisema kwamba tumchague Tulia, tuwachague madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi, na ataligawanya, ataweka halmashauri, yani tutaigawanyisha halmashauri. Kwa hiyo hili jambo limekuja ni muda mrefu, na sisi kwenye vikao kama ulivyotangulia kuuliza awali, tumeshafanya vikao vingi na tumeshafika hapa tulipofika. Kwa mfano sisi baraza la madiwani tumeshakaa kikao, tumeshapeleka kwenye DCC, DCC imeshakwenda kwenye RCC, imeshapelekwa mpaka na wizarani, imerudishwa. Kwa hiyo sisi hili jambo tunalijua na tunalifahamu na pia tunalipongeza kwa sababu ni maendeleo ya jumla ndani ya jiji letu la Mbeya. Ukichukulia mfano katika jiji la Mwanza kuna majimbo la Ilemela, la Nyamagana na nini, sisi tumebakia na jimbo moja. Lakini pia hata katika hili lazima pia tumpongeze sana Mheshimiwa Spika kwa sababu kwanza ameshaonyesha uwezo wa kuongoza kwenye jimbo hili kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hata linapokwenda kugawanywa, hata yule mwingine atakayekuwa amepata nafasi hiyo atakuwa na kazi ambayo sio kubwa sana ya kuleta maendeleo ndani ya jiji letu la Mbeya. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana na tunaomba na nyinyi wenzetu waandishi wa habari muendelee kulitangaza hili jambo, ni jema, ni zuri na linaleta manufaa kwa wakazi na wananchi wa jiji la Mbeya. Asante sana.
Hatimaye shule sekondari ya Arise iliyopo Mbalizi nje kidogo ya jiji la Mbeya imeanzisha masomo ya kidato cha tano kwa mchepuo wa HGE, HKL, HGL, HGK ambayo yataanza rasmi Juni 9, 2023. Shule hii inayofanya vizuri kitaaluma ndani na nje ya mkoa wa Mbeya ni ya bweni kwa wanafunzi wa kike na kiume. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Secondary na Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 2. Mwanafunzi anatakiwa kuwa na krediti 3 ili kujiunga na masomo shuleni hapo. Kwa mawasiliano tupigie kwa nambari za simu 0763 73 53 60 ama 0767 11 88 22 na 0762 77 28 36 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com. Wote mnakaribishwa.